Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Hii bwana ni kupitia moja kati ya vitu ambavyo vimehappen this time around, ni kwamba Harmonize bwana, mapenzi yake kwa binti BRIANA yamekuwa yanazidi kuwa maradufu kadri ya siku zinavyozidi kwenda, yani anazidi kufanya vitu vipya kama vile tunavyofahamu, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kwa Harmonize kuonyesha au kuexpress mapenzi yake 100% kwa watu ambao yuko nao katika mahusiano. Kama unakumbuka vizuri, the same thing applies pia kwa Kajala Masanja, lakini tulikuwa hatuoni vitu kama hivi kwa Sarah Michelotti, lakini kwa hawa wapenzi wake wawili wa hivi karibuni bwana, tunaona Harmonize ameamua afanye kila kitu kuwaonyesha jinsi gani anavyowapenda kutoka moyoni. So kwa hivyo basi kwa huyu binti ambaye yuko naye sasa hivi, binti wa kizungu mwenye asili ya Kiitaliano, ni kwamba Harmonize bwana amefanya kitu kipya tena, ukiachana kwamba ameunfollow watu wote na kumfollow yeye tu na vitu vingine kibao ambavyo ameshavifanya, ni kwamba this time around bwana ni kwamba anampeleka out kidogo kula bata na vitu vingine kama hivyo, lakini pia vile vile jana alivujisha video ikimuonyesha Harmonize bwana akiwa amebandika picha ya BRIANA pale nje. Kuna sehemu fulani vya kucheza game na vitu vingine kama hivyo nyumbani kwake. Sasa pale nje bwana alibandika picha ya BRIANA. Sasa hiyo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimehappen. Lakini pia vile vile ni bwana leo pia amevujisha tena video nyingine kupitia Insta story yake ambayo inaonyesha akiwa yuko chumbani sasa, yuko chumbani na pia vile vile bwana chumbani ameonyesha kwamba amebandika pia picha ya BRIANA TZ pale ukutani. Kwa hiyo hicho moja kati ya vitu hivyo, na pia vile vile wakati anapiga, wakati amebandika hiyo, wakati anaonyesha hiyo video, wakati anairecord, kulikuwa kuna ule wimbo wa Darasa na Harmonize, nazungumzia Bedroom Remix. Unakumbuka vizuri kwamba Harmonize alifanyaga Bedroom, alafu akafanya remix yake, akawa ameshirikisha marapa karibuni wanne, zaidi ya wanne katika ile track. Ilikuwa ni nyimbo ndefu sana, ilikuwa na dakika takriban zaidi ya 6 hivi. So ni kwamba ameweka kile kipande ambacho Darasa alikuwa anaimba kwamba she looks so surprised anapokuta picha yake ukutani. So hiyo ndo page, hicho ndo kipande ambacho kilikuwa kinasikika. Lakini pia ukiachana na hilo, pia vile vile ni kwamba tumeona pia kuna issue nyingine pale, ameandika pia caption pale, ameandika kwamba she looks so surprised anapokuta picha yake ukutani, alafu kwa juu akaandika kwamba when bad man getting I don't know where I'm getting all this time doing this. Afa akamtag pale BRIANA. Yani Harmonize haamini kitu anachokifanya, kwamba anashangaa anapataje muda wa kufanya hivi vitu vyote, kwa sababu yeye pia ratiba yake tunajua kwamba iko hectic na mambo mengi ya kufanya, lakini still anapata muda wa kumspoil au kumsurprise mke wake na vitu kama hivyo, kubandika picha na vitu vingine kibao. So hii yote ni kwamba all in all inaonyesha tu kwamba mahaba, mapenzi mazito, penzi limetaradadi kama wanavyosema Waswahili, na ndio hicho kitu ambacho kinachoonekana kutokea kwa Harmonize Konde Boy. So ukiachana hayo, pia vile vile bwana, kuna page hapa imeandika kitu kipya sana leo kupitia ukurasa wa Instagram. Kuna page hapa bwana ameandika kwamba nawaza ile siku Makonde atakapoachwa itakuwaje. Sasa hicho ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, na kila mtu bwana imefanya hii page, hii post imechochea kila mtu aje kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo issue kwamba itakuwaje siku ambayo Harmonize Konde Boy atakapoachwa na bidada BRIANA TZ. Hiyo imekuwa ni mada fulani hivi ambayo imegusa watu wengi sana, kwa sababu mahaba au mapenzi ambayo Harmonize anayaonyesha kwa BRIANA inaonyesha kabisa kwamba this time around atakuwa amekufa ameoza. Yani ni kwamba anampenda kupitiliza huyu binti. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile hata ukitazama tu Harmonize the way sasa hivi alivyo anaonekana ana furaha na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachana na hayo yote, lakini tunachosubiria sasa hivi ni tattoo, kwa sababu kipindi kile yuko na Kajala alichora tattoo haraka sana, na pia vile vile Sara pia alishawahi kuchora tattoo ya Harmonize. So Tunasikilizia sasa kwa upande wa bidada wa kizungu BRIANA TZ, je, atachora tattoo na Harmonize au la? Sasa kuhusiana na hii issue ya kwamba watu wanahisi kwamba ipo siku kutokana na hii post ambayo imeandikwa afu ikawekwa caption kwamba hii post ilipostiwa alafu ikawekwa caption kwamba hawapati picha siku Harmonize atakapoachwa. Watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mtu hapa ameweka comment ameandika kwamba huyu anaitwa Johani underscore na amesema kwamba kwani atakuwa wa kwanza, mbona amueleweki, mlitaka awe vipi huyu jamaa? Waswahili ni mtihani sana kula raha Makonde, ameandika hivyo. Hanston Wasafi amesema bwana, ni kutukana yoyote atakayepita mbele yake na jela kuna watu watapelekwa. Ameandika hivyo kwamba iwapo kama siku Harmonize akiachwa atakuwa anatukana kila mtu anayepita mbele yake, na pia vile vile kuna watu watakwenda jela. Lakini pia vile vile kuna mtu hapa anaitwa Pabesa Outfits amesema bwana, kuachwa ni sehemu pia ya maisha. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Killer Platnumz amesema kwamba bwana, kiukweli mbona yeye pia hapostiwi? Anauliza hivyo kwamba ameandika kwamba mbona Harmonize yeye hapostiwi na BRIANA, lakini BRIANA yani anasema kwamba yeah, of course mbona Harmonize hapostiwi na BRIANA lakini Harmonize yeye anamposti BRIANA mara kwa mara. Kuna mtu hapa anaitwa Ndamba Ndamba ameandika kwamba bwana, alafu akuchukue wewe au, yani ameuliza kama unataka Harmonize aachwe akuchukue wewe. Kuna mtu hapa anaitwa Agnes John 1974 amesema bwana, kuachwa kuachana kupo tu, atapata mwingine, maisha yataendelea. Kuna mtu mwingine anaitwa Amosi Elidi amesema kwamba bwana, dem mwenyewe hana time. Kuna mtu hapa anaitwa Sada Brandi amesema kwamba bwana, manyonyo au malapa tonyonyo kama kapata tenda ya kunyonyesha watoto wa kota za polisi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ndu Sami amesema kwamba bwana, sikeshazoea hilo swala la kuachwa, mbona ni kawaida sana kwake. Kuna mtu mwingine amesema bwana, bado kuachwa mpaka wachora tattoo waingie kazini, wanaitwa Shimi ya Mor ameandika hivyo kwamba Harmonize hawezi kuachwa mpaka wachore tattoo. Ndio maana amesema kwamba bado kuachwa mpaka wachora tattoo waingie kazini. Paul Ings amesema kwamba da bwana Karambezi au wa wapi huyo? Kuna mtu mwingine anaitwa Mjerumani 83 amesema bwana ataachia ngoma ya maumivu. Amesema kwamba iwapo kama Harmonize akiachwa na BRIANA, moja kwa moja ataachia ngoma ya maumivu kama kawaida yake. So ukiwa kama mdau, wewe unazungumziaje hili swala? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys.